Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huyu ndo MUSIBA sasa wa Tanganyika. Mimi nasema haya, kuna maneno mtasikia ameanza kujipendekeza. Sasa tutafute namna ili tumdhalili. Mimi nachosema ni kwamba nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Full stop. Mambo ya kuogopa ogopa haya. Yaani mimi niache kumsemea Rais Samia eti kisa naogopa watu hawataki. Kwani huyu atakayeniua mimi yeye afi? Katika familia yao hakuna ambaye aliwahi kufa. Duniani hapa tunapita tu, lakini nchi lazima iwepo. Amani lazima iwepo. Kufa tutakufa, lakini wajibu wetu kama wananchi ni kuhakikisha amani yetu, umoja wetu haupotei. Najua mimi nina maadui wengi wapo. Nikienda kwenye hilo swali la jamaa ameniuliza usalama wako na maadui. Mimi ninao maadui tena wengi. Lakini katika watu milioni 60 maadui wangu mimi hawazidi labda 1000. Na ambao ndio wabaya zaidi. Lakini mimi nina wananchi. Narudia tena. Mwanaharakati huru Cyprian Majura MUSIBA, nina wananchi. Sijawahi kuwakosea wananchi wa Tanzania. Sijawahi kuikosea serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu uhuru mpaka leo. Mimi ni kijana na Mtanzania na mwananchi mwaminifu kwa serikali hii tangu uhuru mpaka sasa. Ni mwaminifu na nawahakikishieni Watanzania wenzangu wa kada ya chini, ya katikati, MUSIBA ni yule yule leo, jana na hata milele. Siwezi kubadilika kuisaliti nchi yangu kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mimi ni kati ya Watanzania wachache waliofundishwa uzalendo kwa vitendo. Uzalendo kwa vitendo. Na ndio maana kwenye hotuba yangu nimeshauri uzalendo ufundishwe kwenye shule za msingi, sekondari na kwenye vyuo vikuu. Watanzania wafundishwe uzalendo. Marekani na nchi za Ulaya wote wanafanya, nchi za Asia wanafanya. Leo Afrika tumebaki watu wanatengeneza uzalendo fake wa kuiga. Sisi ndio wazalendo original, na mimi nimo na siwezi kubadilika. Usalama wangu mimi naamini uko salama tu. Mimi niko salama kwa sababu mimi nimemkosea nani? Mimi sijamkosea mtu yoyote. Changamoto za kupingana na kupingana kwa hoja na kutofautiana zipo tu. Nilisikitika siku moja akaunti hizo za mitandaoni huko wanasema alivyofariki yule bwana mkubwa, wanasema anayefuata kufa ni MUSIBA. Mimi nimemkosea kina, nimemkosea nani mimi? Lazima tufe. Kufa ni lazima, sio ombi. Hata huyu atakayeniua mimi MUSIBA, yeye atakuwa salama maisha yake yote. Sasa duniani hapa sisi tunapita tu, lakini huwezi kuogopa kufa eti ukifanya utalaumiwa. Unafanya kwa maslahi ya nchi, unafanya kwa maslahi ya wananchi, unafanya kwa maslahi ya Tanzania. Hauwezi kuogopa kufa kwa sababu unazungumza ukweli. Nchi yetu lazima ilindwe na lazima wawepo watu wa kuisemea bila kuogopa kufa. Kufa kupo. Tutailinda Tanzania kwa njia zote, na nitaisemea Tanzania na nitamsemea Mheshimiwa Rais bila kunituma. Narudia tena, ukiniona ninaongea mbele ya kamera, sijatumwa na Mheshimiwa Rais au taasisi yoyote ya chama au ya serikali. Naongea kwangu mimi mwenyewe, kwa niaba yangu mwenyewe kama CYPRIAN MUSIBA. Maana kuna watu wengine wataanza maneno maneno. Nimeshazoea pia, maana hata kwenye kanga yapo. Lakini mimi ni muumini mzuri wa Azimio la Arusha hili. Katiba yetu ndio mpaka leo imetufikisha hapa.
Watanzania, mtu akifiwa tunasaidiana, kwenye harusi tunachangiana, mtu akiugua tunasaidiana. Ndio utamaduni wetu. Tukienda kanisani tunatoa dhaka na sadaka, tukienda msikitini tunatoa pia michango kwa imani ile ya Kiislamu. Huo ndio utamaduni wetu kama Watanzania. Nani anataka kuondoa utamaduni huo? Kwamba watu tuchukiane, tudharauliane, tufitiniane? Nani? Nchi yetu lazima iendelee kuwa moja kwa maslahi ya Tanzania, wananchi wake na vizazi vya sasa na vya baadaye. Na kama kuna mtu anadhani MUSIBA anaogopa kuongea kwa sababu ya kuogopa kufa, asahau. Narudia tena, mimi ni kati ya Watanzania wachache tuliofundishwa uzalendo kwa vitendo, na kufa kupo. Nitaendelea kusema leo, jana na hata milele. Niko na Mheshimiwa Rais wangu bega kwa bega. Hajanituma, ninafanya kwa sababu yangu mwenyewe na maslahi ya nchi yetu. Na waombeni wa Tanzania, msaidieni Mheshimiwa Rais wetu afanikishe mambo yake ya maendeleo. Msaidieni Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa aendelee kufanya kazi zake, na muwaombee. Msaidieni makamu wetu wa Rais Dr. Isidori Mpango wafanye kazi zao vizuri. Na mimi ninaahidi mbele ya vyombo vya habari na mbele ya Watanzania nitaendelea kuwasaidia, nitaendelea kuwasemea bila wao kunituma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na makamu wa Rais. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana. Karibu.
Si no estás conmigo, despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Mimi ni mwanaharakati huru. Hayo maswali yako nje ya uwezo wangu. Mtafute ndugu yangu Gerson Msigwa atakujibu. Mtafute ndugu yangu Haniu Jafari atakujibu. Mtafute Shaka Hamdu Shaka atakujibu. Mimi kama mwanaharakati huru, ushauri wangu ni huo kwamba Watanzania endeleeni kufuata maelekezo ya serikali. Huo ndio ushauri wangu. Kuna swali lingine?
Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito.
Ulizeni maswali, msiogope, uliza swali lolote tu, maana najua mna kiu na Watanzania wana kiu. Mpaka wengine wanasema mimi nisha sijui niko hoi au nitoe miwani. Mimi naweza nikawa hoi hivi, hebu mniangalie usoni. Naweza nikawa hoi mimi? Mniangalie usoni. Hivi kabisa, muangalie sura zingine kutoka kanda maalum. Mimi ni original kutoka Mara, original. Sio MUSIBA fake. Huyu ndo MUSIBA sasa wa Tanganyika. Au MUSIBA wa Tabora, Zanzibar, si huko Songwe.
El imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando.
Nimesema hivi, kuna MUSIBA wa Zanzibar na kuna MUSIBA wa Tabora, kuna MUSIBA wa Tanganyika. Mimi ni MUSIBA wa Tanzania bara. Hiyo ndio jibu langu.
Tu cuello despacito, cosas al oído, recuerda si no estás conmigo.
Sijui. Sijui. Ofisi yangu makao makuu yake yako Dar es Salaam.
Firmo en las paredes de tu
Magazeti yale yanasambazwa Tanzania bara
manuscrito.
kwa wale waliokuwa wajui.
Quiero ver quiero ser tu
Na tuna sub office Dodoma, tuna sub office Arusha na Mwanza na Mbeya.
que le enseñes a mi boca tus lugares
Tuna mpango wa kupeleka Zanzibar ofisi nyingine.
Quiero respirar tu cuello despacito, que te diga cosas al oído, te acuerdes si no estás conmigo.
Kwa yule dada yetu yule. Anaitwa nani? Mimi simjui.
Despacito,
Narudia tena, hii sio sura ya kuogopa, muiangalie vizuri. Yaani kama kuna mtu anadhani naogopa kufa, siogopi kufa.
y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Na siogopi kuitetea serikali hii kwa kuhofia kwamba mtasema, mtatukana, Mtasema yoyote mliozoea.
Poquito a poquito,
Nitaendelea kuitetea serikali hii ya awamu ya 6 mpaka kieleweke.
despacito.
Maneno yenu nimeshazoea, wala nirudishi nyuma. Kuna lingine? Ngoja nirudishe miwani, maana inaonekana hamna maswali. Au mnaniogopa nikivaa miwani?
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven.
Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Amani ni muhimu, Tanzania ni muhimu. Kila la heri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.